Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwa Rais William Ruto ametoa wito kwa bara la Afrika kuchukua hatua mwafaka ili kufanikiwa katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Kiongozi wa taifa ambaye alifungua rasmi mkutano wa tatu kuhusu jukumu la idara za mahakama katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga barani Afrika alisisitiza haja ya kuwepo kwa haki katika upatikanaji wa fedha za kutosha za kusaidia bara hili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Majaji wakuu 30 na wakuu wa jumbe kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wanahudhuria mkutano huo wa siku 3. Warsha ya siku 3 kuhusu uimarishaji wa jukumu la idara ya mahakama katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga ilianza jijini Nairobi hii leo. Rais William Ruto alikariri kwamba marekebisho ya kitaasisi na kiuchumi yanayoletwa na mabadiliko yatawezesha bara la Afrika kuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi usiochafua hali ya anga duniani.
We are not saying we want an international financial system that is favorable to Africa. No. We want an international financial system that is fair to everybody. Having a fair international financial system is not asking for too much.
Kiongozi wa taifa vilevile alitoa wito kwa idara za mahakama kubuni sera zilizo sambamba na azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la kuyataka mataifa yanayochafua kwa kiwango kikubwa hali ya anga kuwajibikia vitendo vyao.
The first reason is the fact that Africa is by far the least polluting continent, yet it is by far the most adversely affected by climate change. The brunt of these adverse effects and impacts has been borne by vulnerable African population.
Matamshi ya Rais Ruto yaliungwa mkono na Jaji Mkuu Martha Koome, mwenyekiti wa taasisi ya kutoa elimu kuhusu sheria ya mazingira barani Afrika na msaidizi wa katibu mkuu wa mpango wa mazingira duniani UNEP, Elizabeth Mrema.
It is within this context that our courts must play a decisive role in driving the adaptation, mitigation, and resilience building efforts required to combat climate change.
Judges must be adequately capacitated to adjudicate complex climate change disputes.
As the world regrettably crosses the 1.5 degrees centigrade limit of global warming, Africa could be approaching catastrophic levels of up to 3 degrees centigrade rise in temperatures.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliahidi kuhakikisha kuwa bunge katika utungaji wa sheria kuhusu masuala ya mabadiliko ya hali ya anga utapewa kipaumbele.
To give you an assurance that any legislative proposals that comes to Parliament on many matters, but particularly on environment, will be given top priority.
Kenya inajitahidi kupanda miti bilioni 15 ili kufikia asilimia 30 ya eneo la misitu humo nchini ifikiapo mwaka 2032.
After the third symposium in Nairobi, all of us in the judiciary in Africa will be expected to think green, to think climate change.
The regional symposia on greening judiciaries in Africa are organized by the Africa Judicial Education Network on Environmental Law.
Awali, mkutano huu uliandaliwa jijini Johannesburg, Afrika Kusini na Maputo, Msumbiji. Sarafina Robi, Darubini.